Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo baada ya mkutano uliofanyika jijini Dar es Salaam ulioyahusisha mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na yale ya ukanda wa SADC, raia bado wana wasiwasi juu ya amani katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mji wa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini ambalo liko katika shabaha ya M23, wakazi wanaeleza mashaka yao kuhusu mkutano huo kuwa huenda usilete amani ya kudumu. Ikiwa makabiliano yatafuatwa kwa kweli, ninaweza kuwa na matumaini ya suluhisho la mzozo wa kiusalama, lakini lazima Kagame na Tshisekedi wakutane na kuzungumza bila unafiki, alisema mkazi wa Bukavu Heritier Zahinda ambaye amenukuliwa na shirika la habari la AFP. Hali ya utulivu wa mashaka inashuhudiwa mashariki mwa DR Congo baada ya viongozi wa kikanda wenye hofu ya vita vikubwa zaidi kutokea na kutoa wito kwa vikosi vya Kongo na vile vinavyoungwa mkono na Rwanda kusitisha mapigano. Katika miezi ya hivi karibuni, kundi la waasi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda limechukua udhibiti wa maeneo mengi ya mashariki mwa DRC, eneo lenye utajiri wa madini, huku mapigano hayo yakisababisha maelfu ya vifo na kulazimisha idadi kubwa ya watu kuyakimbia makazi yao. Kwa kuhofia kuwa mzozo huu unaweza kusambaa hadi nchi jirani, viongozi wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika SADC walikutana katika mkutano wa kilele Jumamosi ya wiki iliyopita jijini Dar es Salaam na kutoa wito wa kusitisha mapigano mara moja na bila masharti ndani ya siku 5. Hata hivyo, Rais wa Rwanda Paul Kagame na mwenzake wa DRC Felix Tshisekedi walihudhuria mkutano huo, huku Tshisekedi akishiriki kwa njia ya video. Katika mji wa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu, bado hali ni tete licha ya kwamba kauli imetolewa ni ya kusitisha mapigano. Mashambulizi ya M23 ni sehemu ya mzozo wa muda mrefu uliolikumba eneo la mashariki mwa DRC kwa miongo kadhaa, huku ukihusishwa mapigano ya makundi mbalimbali ya kikabila tangu mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ya Rwanda. DRC inaituhumu Rwanda kwa kutaka kupora rasilimali zake za dhahabu na madini mengine, huku Kigali ikidai kuwa Kinshasa inahifadhi wapiganaji wa FDLR, kundi la waasi lililoanzishwa na Wahutu waliotekeleza mauaji ya kimbari. Mwanzoni mwa Februari, M23 ilitoa udhibiti katika eneo la Goma, moja kati ya miji ya jimbo la Kivu Kaskazini linalopakana na Rwanda. Tangu wakati huo, kundi hilo limeendelea kusonga mbele kuelekea Kivu Kusini na kutangaza nia yake ya kwenda hadi mji mkuu wa DRC Kinshasa, na kwamba mpango ukabadilika na kulikuwa na mpango wa kuweza kumwangusha madarakani Rais Felix Tshisekedi. Baada ya mapigano makali Jumamosi takribani kilomita 60 kutoka Bukavu, hali ilitulia Jumapili kulingana na vyanzo vya usalama na wakazi wa eneo hilo. Benki na shule zilibaki kufungwa huku wakazi wengi wakikimbia kwa hofu ya kushambuliwa na M23. Mamlaka ya Kongo zinaendeleza kesi dhidi ya wanajeshi angalau 75 ambao inadaiwa kwamba walitoroka mapigano dhidi ya waasi hao wa M23 na kwamba kitendo hicho ni kitendo cha kufanya uasi. Umoja wa Mataifa umeripoti ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na mauaji ya kiholela, ubakaji na makundi na utumwa wa kingono kufuatia mashambulizi makubwa ya M23 mwishoni mwa Januari ambayo yalisababisha kutekwa kwa mji wa Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi wa M23, wanajeshi wa Kongo na wanamgambo wanaunga mkono serikali walitajwa katika ripoti ya Umoja wa Mataifa kama wahusika wa ukiukwaji wa haki za binadamu. Serikali ya Kongo haijatoa maoni rasmi kuhusu wanajeshi wake, lakini umeutaka Umoja wa Mataifa kuchunguza ukiukwaji wa haki za binadamu uliofanywa na waasi hao wa M23 na Rwanda. Licha ya kutangaza usitishaji mapigano kwa upande mmoja, waasi hao wa M23 wanaoongozwa na Watusi wameendelea kusonga mbele kuelekea Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini. Wiki iliyopita walitoa mji wa Nyabibwe, umbali wa kilomita 70 kutoka Bukavu. Basi mtazamaji, hayo ndiyo tuliyokuwa nayo kwa wakati huu, na bila shaka una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.